Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa 19 ambao tumetoka kuushuhudia katika dimba la Chamazi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Azam Football Club dhidi ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika mara baada ya Yanga kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, ambapo klabu ya soka ya Azam ndio waliokuwa wa kwanza kujipatia goli katika dakika ya 11 kupitia kwa Rogers Kola akimalizia pasi safi iliyopigwa na fullback namba 3 Bruce Kwanga. Lakini klabu ya soka ya Yanga katika kipindi cha kwanza dakika ya 17 kupitia kwa Jumaa Shabani Soda ya Bemba aliweza kupiga mkwaju safi mara baada ya golikipa wa Azam Ahmed Salula kumdaka mchezaji Sadio Ntibazonkiza na kufanya matokeo kuwa 1-1 mpaka kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili Fistoni Kalala Mayele dakika ya 78 akipokea cross safi kutoka kwa Jumaa Shabani Soda ya Pemba akaweza kuiandikia Yanga Sports Club bao la pili, bao ambalo kwa upande mwingine limeweza kuinua furaha ya mashabiki wa klabu ya soka Yanga. Sasa Yanga wanakuwa wamecheza michezo 19, wameshinda michezo 16, wamedraw michezo mitatu, hawajapoteza mchezo hata mmoja, wamefunga mabao 33 na wao kuruhusu mabao 5, kwa maana kwamba Yanga goal difference yao ni mabao 28. Yanga wana pointi 51 zinazowafanya kuwa kileleni, lakini Azam wao wanakamata nafasi ya tatu, wamecheza michezo 19, wameshinda michezo 8, wamedraw michezo 4 na kupoteza michezo 7, wana alama 28. Nafasi ya pili inakamatwa na Simba Sports Club, wamecheza michezo 17, wameshinda 11, wamedraw 4 na kupoteza michezo miwili, wana alama 37. Sasa mara baada ya Yanga kuondoka na alama tatu ugenini, alama za moto sana dhidi ya Azam Football Club, kupitia kwa msemaji wa klabu ya soka Yanga Bwana Haji Sunday Manara ameweza kutuma kijembe kizito kwa Simba Sports Club akiamini kwamba Yanga wanakwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Manara ameweza kusema hivi: tunakiona klipu cha juzi kinarushwa sana, eti na wao walipiga pasi nyingi dhidi ya wala ufuta wa Afrika ya Kati. Hapa kuna klipu ikionyesha klabu ya soka Simba ilipiga pasi 35 na kuzaa bao la pili la klabu ya soka Simba dhidi ya USGN Gendarmerie. Kwa hiyo Manara ameweza kusema kwamba wanakiona kiklipu cha juzi kinarushwa sana, eti na wao walipiga pasi nyingi dhidi ya wala ufuta wa Afrika ya Kati. Na wakumbusha hii ni dhidi ya wao wenyewe, wanajiogopea eti klabu kubwa tuliwabutua kisha tukawafundisha soka. Hivi ndivyo Yanga inavyowakomesha makolo ambao ndio timu tuliyoifunga mara nyingi zaidi kupita timu zote ulimwenguni. Kiufupi, idadi ya mara tulizowafunga ni nyingi kuliko idadi ya nyumbu wote wa Serengeti. Halafu kinakuja kijitu kinabana bana pua fyoko fyoko fyoko. Yanga Afrika imewazidi kila kitu, thawabu ndege less. Ni maneno mazito ya kutoka kwa Manara akitupa kijembe kizito kwa Simba Sports Club mara baada ya Yanga kuibuka na ushindi dhidi ya Azam Football Club. Bwana, nenda neno la comment ka comment kuhusiana na kijembe hiki kutoka kwa Manara. Nini mtazamo wako? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.